Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na kujuzwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Siku ya kuamkia leo bwana imekuwa na mambo mengi sana, imezua gumzo kubwa sana. Nadhani wengi tunafahamu furaha ya wasanii ambao wameshinda tuzo za Tanzania Music Awards siku za hivi karibuni. Ni watu wengi sana wameendelea kufurahia huku wakisherehekea kila mmoja kwa nafasi yake. Ni sehemu ambayo kila mmoja akiwa na furaha, na inasemekana ni asilimia kubwa ya wasanii waliopata hizo tuzo ni wale ambao wamekuwa wakiziota na kuzitamani kwa muda mrefu sana. Sasa kuna jambo la kushangaza kidogo ambalo wengi limewacha midomo wazi, hawakulitarajia nadhani. Sidhani kama wange tarajia kulisikia kutoka kwa mtu kama Harmonize kwamba amekana tuzo. Tunafahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya washindi wa tuzo tatu za Tanzania Music Awards and TMA ambazo zilitolewa April 2 jijini Dar es Salaam. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao walishinda tuzo tatu ya Best Collaboration of Africa ambayo alikuwa na Awilo Longomba, lakini Best Performer, yani mtumbuizaji bora kabisa wa mwaka, na ni moja kati ya wasanii ambao waling'ara na tuzo nyingi siku hiyo. Tuzo tatu, so kitu kidogo. Sasa imewashangaza wengi sana kwamba imekuwaje tena, ni kwa nini Harmonize ambaye amekuwa positive siku zote kuhusu tuzo, ni kwa nini apinge kuzihitaji ama kutaka tuzo tena? Imekuwaje? Nini kimemkuta? Ni jambo ambalo wengi wanajiuliza hayo maswali. Sasa maswali na majibu yake nimekuandalia hapa ndugu mpenzi mtazamaji, na ilikuwaje mpaka akasema hahitaji hizo tuzo kwanza mpaka miaka kadhaa huko mbeleni. Ungana nami sambamba, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki walioko karibu na wewe. Jambo la msingi ni kubonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe ili uweze kujulishwa na kupewa taarifa kila mara punde tu tunapoweka hewani habari zetu. Anyway, kama nilivyokujuza, Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akiwa positive sana tangu mchakato wa tuzo ulipoanza. Alisema yeye atashiriki na anaamini katika hizo tuzo, lakini pia alisisitiza kwamba ni vema wasanii kushiriki kwa sababu hazikuwepo muda mrefu, so zinaporudi sasa ni jambo jema. Na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza hata wakati anapokea tuzo ni kwamba yeye alisema haangalii ni tuzo ngapi ataenda kushinda usiku wa leo, lakini kikubwa anachokifurahia ni kwamba anapenda kuwa sehemu ya historia kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ikisemekana kwamba imekuwaje siku ambayo tuzo zinaanza kutolewa ama ziliporudi tena Tanzania, na mimi nilikuwepo. Ikumbukwe kwamba ni almost miezi 8 Tanzania hatuna tuzo yoyote tangu Kili Music Awards zilipo acha kutolewa. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo ina tuzo zake, lakini pia video ambayo ilikuwa ikionyesha tuzo zake, na akaandika it was a dream, kwamba ilikuwa ni ndoto. Happy to see Tanzanian Music Awards back. Anasema nafurahia kuona muziki, I mean tuzo za muziki nchini Tanzania zinarudi. Anasema I don't need Grammy or BET and all international awards if I don't win this, kwamba sihitaji Grammy wala BET Awards, Black Entertainment hii. Alafu akasema and all international awards, na tuzo zozote za kimataifa if I don't win this, akimaanisha kama sitoshinda hizi. Anasema start from home, TMA 2021, anasema inaanzia nyumbani, Tanzania Music Awards 2021 triple best, kwamba bora tatu. Niombeeni tu kichwa kikae sawa, then tukutane TMA 2022, akimaanisha kwamba wakutane TMA tena katika tuzo hizo mwaka 2022, na akatagi baadhi ya watu wake wa msingi. Sasa moja kati ya mashabiki tuseme, huyu anaitwa Ivy Nina 16, yeye alikuja akisema You do not need Grammys because your dream is small. Huyu maana akamwambia ama kuja kumjulisha kwamba huhitaji tuzo za Grammy na hizo tuzo zote ulizosema za BET ama International Awards, tuzo zote za kimataifa, kwa sababu ndoto yako ni ndogo sana. Sasa Harmonize akaja akamjibu hapo hapo Evelina huyo 16 anasema it is better to dream small and get bigger. What if you dream bigger ukose hata hicho kidogo? Tumia akili. Akimaanisha kwamba ni vema sana mtu ukaota kidogo ama ukawa na ndoto ndogo lakini ukapata vikubwa zaidi. Vipi kama utaota vikubwa na ukakosa hata hicho kidogo? Tumia akili. Yes, Grammy and the BET will come. I just need 3 years, but being king in my kingdom, it's so special. I am champion. Akimaanisha kwamba ndio Grammy pamoja na BET zitakuja, nahitaji miaka 3 zaidi mbeleni, lakini kuwa mfalme katika kaya yako ama katika himaya yako, katika falme yako ni kitu maalum sana, ni kitu cha kipekee mno, it's so special. Akaweka vikombe vyake vitatu na akasema I am a champion. Akasema mimi ni mlinzi, I mean ni mshindi. Sasa ujumbe huu wa Harmonize umekuwa na mapokeo tofauti tofauti kwa baadhi ya watu, huku wengine wakisema Harmonize hazitaki tuzo za kimataifa kama hawezi kushinda tuzo za nyumbani, hii ni uoga. Mwingine anasema kama anaandika tu BIT badala ya BET, BGER badala ya BIGGR, when badala when, sasa Kajala atarudije? Wengine wanasema kiuhalisia Harmonize yuko sahihi, ni vema kuanzia nyumbani kwanza. Mwingine anasema mkataa kwao mtumwa, nyumbani kwanza, hongera Harmonize, na watu kibao wakawa wamempongeza kwa pale chini, huku wengine wakisema ana imani ya uoga, anaogopa kwenda kupambana na baadhi ya watu huko kimataifa, na ndio maana anajifanya kama hahitaji tuzo za kimataifa. Yes, moja ya video ambazo alijirekodi Harmonize akizungumzia tuzo hizo ni hii ambayo alikuwa ndani kwake na
And finally, Konde Gang FC, we made it. Chopo inakuwaje? So we made it, and we got three. You can see, we got best artist of the year, we got best collaboration, and we got best performer. So, a nice chance to me. And I just want to thank everybody out there. One love, Tanzania Music Award is back. One love, so I'm gonna put it here. Duke, what's up? I'm good, my bro. Kwani lazima ongee Kiingereza? Kiswahili kinanishinda siku hizi. Baada ya kupata tuzo. Feel me? Yeah. So one love. Namaste, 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 namaste. Love you so much. See ya.
yes, hiyo ni video ambayo Harmonize aliiweka katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha namna ambavyo anajivunia tuzo za nyumbani, lakini pia ni maneno ambayo aliyazungumza kwamba anawashukuru Konde Gang popote pale walipo kwa kuendelea kumsupport, lakini pia kuendelea kumpa moyo kwa sababu bila wao asingefika hapo alipo sasa. Kwa hiyo tuzo ni kwa ajili yao na wameshinda wote. Nini maoni yako kwa Harmonize? Je, ni kweli anaogopa tuzo za kimataifa au anahitaji kujipanga zaidi na kujiimarisha nyumbani kama alivyosema? Acha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, tukutane na notification na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.